Ndio nipo Geita hapa.
Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, habari za Shinyanga? Alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu kwa kuendelea vizuri. Habari za Shinyanga hapo? Bana Amana, nimeona nimkabidhi Sheikh amefika hapa kwamba basi atawasukumia huko na nyie awasogezee. Haya, asante asante. Amina sote inshallah. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Tuko katika ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Geita ikiwa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Al-Hassan bin Kabeke. Hapa niko katika ofisi yangu kwa ajili ya kumkabidhi vitabu ambazo ni Qur'ani ambazo tulikabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kugawana katika mikoa minne ambayo ni mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Geita na Kagera. Na tayari mkoa wa Kagera nishawakabidhi, wameshachukua, na ilibaki ni mkoa wa Mwanza na Shinyanga. Kwa sasa namkabidhi Sheikh wa mkoa wa Mwanza boksi nne kwa ajili ya mkoa wa Mwanza, na pia namkabidhi kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Shinyanga boksi nne kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga, ataniwakilisha kwa ajili ya kufikisha mkoa wa Shinyanga. Haya ndio kitu ambacho tumepewa zawadi Mheshimiwa Rais, na mimi naitumia fursa hii kutumia uadilifu kugawana na wenzangu kidogo tulichokipata kwa ajili ya Uislamu, na tumshukuru Rais kwa jambo zuri alilofanya katika kanda yetu ya Ziwa kutuweza kutuwezesha kichache ambacho kwa sisi tunasema ni kitabu kitukufu ambacho kinaendelea kuleta manufaa katika Uislamu. Na hivi sasa kwa kuwa mwenzangu yupo hapa, amefika kwa ajili ya ziara kunitembelea, nimeona basi nichukue fursa hii kumkabidhi kama kiongozi mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa Geita kwa Mwanza kwa ajili ya kupokea mzigo huu, na yeye inshallah kwa niaba ya Waislamu mkoa wa Mwanza atalipokea, analipokea hili kwa ajili ya kulifikisha inshallah.
Inshallah.
Karibu.
Asante sana. Inshallah tunashukuru sana Sheikh.
Asante Sheikh. Asante.
Na mimi labda baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Geita, Sheikh Alhaji Yusuf Kabaju, kwanza nitoe shukrani za dhati kwako kwa uadilifu, kwa sababu unaweza ukapewa na hata kama imetangazwa alafu ukazuia, lakini umefanya uadilifu mkubwa.
Asante.
Nakumbuka wakati ule wa ziara ya Mheshimiwa Rais huku kwenye kanda yetu ya Ziwa akiwa Geita hapa, niliona mimi kwenye taarifa za habari nikawa nimetulia, tunasema shekhe vipi hapa, lakini alhamdulillah umetekeleza ahadi. Lakini nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli, kusema tunamshukuru sana kwa sababu hichi alichokifanya ni kitu cha aina yake.
Kweli. Bila shaka. Sawa.
Yeye kaomba ama kapewa zawadi vitabu vya Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu ambayo ina mafunzo yote yanayomfanya mwanadamu akae kwenye njia sahihi. Na kwa kuwa taifa letu ni taifa la amani na utulivu, amani haiwezi kuwepo kama haina wananchi walio waadilifu, walio watiifu kwenye serikali yao na kadhalika na kadhalika. Kwa alipopata vitabu hivi akaona atukabidhi, akukabidhi wewe na akuombe ufikishe kwa mikoa mingine mitatu zaidi, yani mikoa minne kwa maana ya Mwanza, Geita, Shinyanga na Kagera. Na Sheikh amefanya uadilifu mkubwa, Mungu akulipe kila la kheri. Lakini Rais tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na kwa muda ule Qur'ani hii itaendelea kuwa inasomwa huko katika miji, katika vijiji. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kumnawirisha, kumhifadhi, kumkinga na kumfanya yale yote yanayosimamia kheri yaendelee kusimama. Mwisho nirudie tena kushukuru wewe Shekhe, lakini niseme kwamba kwa niaba ya mkoa wa Shinyanga nimeongea na Sheikh Ismail Habib Mausanya ambaye pia ni bosi wetu kwa sababu